Shalom, nikukaribishe tena mtoto wa Mungu katika kipindi chetu cha maombi. Kwa majina naitwa Janet Joseph Waule, na kipindi chetu cha leo tutakuwa na maombi kung'ang'ana baraka za Mungu ama kung'ang'ania baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi yetu ya leo tutaongoza katika kitabu kile cha Mwanzo 32 mstari ule wa 24 mpaka wa 30. Tutaishia hapo, tutaingia kwenye maombi. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, nafsi yangu imeokoka. Tuombe. Takatifu Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu pa enzi, ninakushukuru tena Baba kwa nafasi na wakati huu tena ambao umetupatia Bwana kusogea mbele za uso wako juu ya kuomba maombi haya, kung'ang'ana baraka zetu mbele zako Bwana. Yuko mtoto wako ambaye baraka zake tayari umeshamwandalia, lakini anashindwa jinsi ya kung'ang'ana ili azipate. Ninakusihi na kukuomba Baba yangu na Mungu wangu, leo bariki watoto wako, bariki watoto wako wa kike na wa kiume, bariki kazi za mikono yao, bariki kazi zao Bwana, bariki mashamba yao, bariki mifugo yao. Ng'ang'ana mtoto wa Mungu, na leo mwambie Mungu tena, fungue kinywa chako, mwambie Bwana, leo ninang'ang'ana baraka zangu, maana ni mali yangu, ni haki yangu. Tunang'ang'ana mbele zako Bwana kwamba ni haki yetu, kama Yakobo alivyomng'ang'ania mtu na akabarikiwa. Leo nasi Bwana tunaomba kung'ang'ana mbele zako kwa baraka zozote ambazo umetubariki. Tunang'ang'ana mbele za uso wako na kuendelea kutafuta uso wako Bwana. Baraka zako Bwana ziendelee kuwa juu yetu. Baraka zako ziendelee kusimama nasi Bwana. Baraka zako zitutangulie Bwana, iwe ni mashambani, iwe ni mijini. Maana umesema tutabarikiwa mashambani, mijini pia. Tuingiapo na tutokapo Bwana utatubariki. Hizo ni baraka ambazo uliachilia kwa watoto wako. Ninakuomba na kukusii tena Bwana, ninakuomba na kukusii tena Jehova, achilia baraka hizo kwa watoto wako, achilia baraka hizo kwa watoto wako, achilia baraka hizo kwa watoto wako Bwana, achilia baraka hizo kwa wapendwa wako Jehova, achilia baraka hizo kwa watoto wako wa kike na wa kiume. Maana Yakobo alikung'ang'ania na wewe ukambariki, nasi tutaendelea kung'ang'ana na wewe mpaka utakapotubariki. Ziwe ni baraka za kifedha Bwana, ziwe ni baraka za uchumi Bwana, ziwe baraka za biashara. Ninakuomba na kukusii jemedali wangu, ninakuomba na kukusii Jehova, achilia baraka hizo kwa watoto wako tena, achilia baraka hizo kwa watoto wako tena. Tunang'ang'ana na wewe Mungu wetu, tunang'ang'ana na wewe Baba yetu, tunang'ang'ana na wewe mweza wa yote, tunang'ang'ana na wewe kwa kila kitu Bwana, tunang'ang'ana na wewe maana ni ahadi ambayo ulituahidi ya kwamba tutabarikiwa. Nami ninakuomba Bwana, wabariki watoto wako, usiwapungukie Bwana, iwe ni mijini, iwe ni mashambani, iwe ni mifugo yake Bwana, iwe ni kazi yake Jehova. Ninakusihi tena leo siku Bwana, siku hii tena kaikumbuke, bariki mtoto wako Bwana. Ninakuomba Mungu mwaminifu, Mungu unayeweza kutenda. Asante kwa sababu Baba umetusikia na utakwenda kutenda sawa sawa na fadhili zako. Kwa neno lako Bwana umethibitisha, na ulisema utalithibitisha neno lako, utathibitisha nguvu zako kwenye neno lako. Ninakuomba Bwana, ninakuamini kwa sababu ni wewe umesema, na ni wewe ambaye Baba hujawahi kusema uongo hata siku moja. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Nikubariki sana mtoto wa Mungu mpendwa, ambaye wewe umeacha kazi zako tena na kujumuika nami siku ya leo kipindi chetu, kipindi cha maombi. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana na sana na sana.
Akuzidishia pale ambapo amepunguza, akuzidishia kuweke maisha yako, akalinde maisha yako, akabariki na kazi ya mikono yako. Ninakupenda katika Kristo. Haleluya. Mungu awabariki sana.